500 ile. Hawa vijana leo nimefurahi sana mchungaji. Pastor, nimebarikiwa sana. Nimefanya nao tamasha Diamond Jubilee hapa. Nimewafungulia mgahawa kule Madale, ugali jero mboga kwenu. Hapo unakuja na mboga, ugali huko jero. Ninaishi nao nyumbani pale pale. Nimepeleka wengi soba kwenye methadone. Ni watu wenye akili. Nimeonana nao hapo nje, hao watakuwa waumini wa hapa. Namtukuza Mungu, nimepata waumini. Amen. Lakini hapa itaanzishwa kwaya hapa ya hao. Hapa patajulikana katika jina, penye mzoga panatoa asali. Amen. Lazima kwenye mzoga asali itoke. Kwa Mungu hakuna bahati mbaya wapendwa. Amen. Kasome Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Biblia inasemaje? Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, na hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya liko kusudi la Mungu. Usilie machozi. Biblia inasema kwenye Yeremia 31:16, zuia sauti yako usilie na macho yako asitoe machozi, kwa maana kazi yako imepata taabu. Katikati ya ubaya kuna jambo jema. Niliwapa mfano mimi, nilinunua kiwanja kwa mtu mkorofi, wala sikupata shida. Alinisumbua kweli. Nimetoka kuchimba dhahabu Chunya, nimepata hela nikanunua kiwanja, amenisumbua, anaongeza mpaka ananitesa. Nikasema hapa hapa kwenye ubaya Bwana atanipa eneo. Nikachukua nyau, nilikuwa nafuga paka, nikachukua paka nikamnyoa panki, nikamvalisha ushanga, nikamtupia kuhama. Nikachukua jogoo mzima nikamvalisha kama hilizi na ushanga, nikamtupa pale kwake. Nimemnyonyoa, sijamchinja, anavyotembea kama mtu ananyemelea mke. Wewe alihama mwenyewe akaniuzia bei rahisi. Kwenye mzoga pametoa asali. Amen. Mwenyewe alihama. Hapo hapo kwenye mateso yuko Yesu. Amen. Usikimbie. Amen. Yako majibu ya maswali yako. Hii ni dunia ya maswali, yuko Mungu. Amen. Haleluya. Usilie mpendwa, hata kama hujaolewa yuko mumeo. Hata kama una uchumba umechukua miaka 5, kama unasomea udaktari, usikate tamaa. Hata kama huna kodi ya nyumba, Bwana atakupa kwa imani. Tunza madhabahu, tunza nyumbani, Mungu anakubariki. Usiache madhabahu kwenye unyonge, baraka ziko sehemu mbili, madhabahu na nyumbani. Amen. Tunza madhabahu, utasonga mbele. Amen. Kasome Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imeshapita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi atakwisha kwamba kwa mumewe. Mstari wa 3 anasema nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.